Nyamira, tumeona pia huko Migori, ameanza kutembea nchi mzima.
Nakushikia.
Message yako ni gani? Mtasupport Kalonzo? Mlikuwa mmesema fanye maandamano alafu aanze kutembea nchi mzima, ametoka Ukambani. Mtamsupport 2027 na message yako na pia kwa Martha Karua ni gani?
Mimi nataka niseme hivi. Kalonzo ni party leader wa Wiper. Na Kalonzo ametembea na Raila tamu tatu akimsupport. Na mimi naheshimu Kalonzo kama party leader wa ODM na kama kiongozi wa Eastern ama kama kiongozi wa Wakamba. Mimi kama Nuru Okanga, mimi personally, hiyo mimi naongea kama personal Nuru Okanga. Kalonzo kama atakuja kwa ballot ama ile coalition itakuja, kwa sababu saa hii kuna coalition inaundwa inakuja. Kama watasema Kalonzo ndiye ametosha, mimi nitapigia Kalonzo campaign 100%. Ile kitu naomba tu Kalonzo ni moja, asitembee Kisii peke yake. Na Kalonzo inafaa aanze kutembea, atoe pesa, atembee Kenya mzima.
Hana pesa bwana, unataka kuua Kalonzo?
Kalonzo, mimi nakuomba, we ni kiongozi, kulingana na ile pesa uko nayo, hiyo ni yako, uko na pesa. Wewe unasema Kalonzo hana pesa na kukuli na kula chakula ya shida. Kalonzo hakuli chakula ya shida, analala kwa nyumba kubwa, wewe unalala kwa nyumba kama kijiji.
Hana pesa, hawezi kuwa rais wa Kenya. Kama
Kalonzo ni muoga.
So
malaishi imeingia na wapi sasa?
mimi nasema Kalonzo ako na pesa na aheshimiwe kama kiongozi wa Ukambani.
Wana kiongozi wa kamati
Kalonzo tunamtambua kama atamuendozi. Kalonzo ashaikuwa deputy president wa hii nchi.
ile waliibia Raila Odinga.
Haina shida hata kama waliiba ama kama na Raila Odinga alikuwa prime minister kwa hiyo serikali.
Hawezi ndugu yako. Aenda tafute Kibaki.
Kwa hivyo ukiona Kalonzo hatoshi, chukua mama yako, baba yako, weka hapo mbele, kwa sababu unaona Kalonzo hatoshi.
Aenda tafute baba yako pia, aenda tafute Kibaki bwana.
Chukua mama yako, simamisha yetu, tutampigia.
Huwezi tukana Oparanya na unakuja kutuambia mambo ya Kalonzo tena hapa.
So mambo ya Martha Karua, Karua pia tunamheshimu, lakini alitunyang'anya 2007.
Sasa hiyo ndio unaona ya Kalonzo huoni.
So Karua, wewe
Mwache bwana, hii kampeni mwache bwana.
umesapoti Kalonzo, umesapoti Raila na kiti baba hakuleta. But sisi tunakuheshimu kama mama wana Kenya mwenye ana MCA, mwenye ana mbunge.
Thank you.
Sisi tunakupenda tu venye uko na hiyo chama yako, kwa sababu sio lazima chama ikuwe na mbunge na MCA ndio ionekane. Endelea tu hapo wewe na Wajackoyah, mtengeneze party ikuje kuwe strong, kwa sababu chama ya Wajackoyah haina mbunge, haina MCA, haina mtu yoyote, ni Wajackoyah peke yake. Na pia chama yako haina mbunge, haina MCA, haina mtu yoyote, ni
Hey. Meeting.
Ni wewe yako
wewe peke yako.
Hey.
Kwa hivyo wewe tafuta Wajackoyah, mkuwe wawili,
Hey, wako wawili. Hey.
ama watatu.
Wajackoyah kuwe president, wewe kuwe deputy wake.
Hey.
Juu vyama zenu ni zero work.
Hey.
Nikwambia
Thank you very much.
Thank you, thank you Nur.
Na.
Kwa manane naongea mambo matatu na ni muhimu zaidi. Kulingana na ground inasema wanataka kufunga mambo za children's home. Serikali inataka kufunga mambo za children's home. Nataka kuuliza Bwana Ruto, 207 kuna watoto wa mama wao uliwaua kwa kanisa, wa mama yao uliwaua kwa kanisa, ukawachoma.
Hey. Uko na evidence?
Hao watoto unawataka kuwapeleka wapi na wako children's home?
Uko na evidence?
Tutatoa hao watoto tutapeleka Sugoi asubuhi mapema mapema, na tutakuletea mapema.
Wewe unacheza na maisha yako bro.
Nachana maisha yako aje.
Unacheza na maisha yako bro.
Nini mbaya wewe?
Unacheza na maisha yako usiku manane.
Kwani Ruto kuchoma watu kwa kanisa?
Uko na evidence?
Si niko nayo mpaka wa brother yako.
Ongea, ongea, wacha ongea, wacha ongea.
ongea ongea, ongea.
Ongea. Utajua. Haya, unadanganywa. Sawa, ongea. Unadanganywa.
Wewe naongea sio?
Bwana, acha kupiga kelele bwana.
Nataka kuambia Bwana Rais, hiyo mambo unapanga kichini chini ya kumaliza mambo ya children's home, unasema ya kwamba ati children's home iko na wakora, ati wanafanya nao biashara. Nataka kuuliza swali moja, na hii swali ni muhimu. 207 wale watoto wa mama wazazi wao walichomeka kwa kanisa, Walichomeka kwa kanisa na wako katika children's home, utawapeleka wapi hivi sasa? Alafu huu Churchill pia alikufa pia, wewe uende huko na tombo yako huko.
Wewe bwana, leta nini huyu jamaa hataki kuongea.
Haya.